Wakazi katika eneo la Kikuyu wanahofia kuwa ubovu wa barabara inayotoka sehemu hiyo hadi Dagoreti utasambaratisha biashara zao na shughuli zingine muhimu.
Kwingineko, wingu la simanzi limetanda katika kituo cha matatu cha Wangare katika kaunti ya Kiambu baada ya mchuuzi mmoja kufariki ghafla akiwa msalani. Tupate hayo na mengine katika mkusanyiko wa taarifa za majimboni.
Maafisa wa polisi kutoka katika kituo cha Kabete wamelazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wakazi wa eneo hilo waliokuwa wakiandamana mapema hii leo kwa kile ambacho wanadai ni kero inayotokana na barabara mbovu inayounganisha eneo hilo na Dagoreti. Maafisa wa KURA sasa wanapanga mikakati karabati barabara hiyo kuanzia mwezi ujao. Wingu la simanzi limetanda katika kituo cha matatu cha Wangige eneo la Kabete katika kaunti ya Kiambu baada ya mchuuzi mmoja mwenye umri wa miaka 51 kuanguka katika choo cha umma na kufariki papo hapo asubuhi ya leo. Kwa mujibu wa wenzake, marehemu amekuwa akiugua mara kwa mara na mwenye kusongwa na mawazo tele. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kikuyu. Polisi katika kaunti ya Trans Nzoia wametia nguvuni washukiwa watatu wa ujambazi na kupata bastola na risasi 176 katika mtaa wa Lavington. Mfanyabiashara mmoja aliibiwa na genge la majambazi nyumbani kwake katika kaunti hiyo hivi majuzi. Mfanyabiashara huyo aliibiwa bastola na risasi miongoni mwa vitu vingine vya thamani. Ingati Hilary, NTV.